Kel kamera, kel kamera. Bagni kik imi ng'ato. Pesa nyaka mi japiny. Pesa nyaka mi japiny. Wan be wandagi.
Wewe toka nyuma. Hapa na ile. Ni serious.
Ndani, hii ni kitu ya president ilikuwa open.
Alikuwa anapiga. Alikuwa anapiga.
Nasikia tu mjamaa ameumizwa. Kama
Jako pesa.
Watu hawatoki kwa hii ground kama hakuna pesa.
Eh.
Wallahi.
Pesa ni?
Hiyo sio pesa yenye ililetewa mtu mmoja. Hiyo ilikuwa pesa ya wananchi.
Nani alileta pesa ndugu yangu?
Wa Jacaranda.
Nani alileta pesa ndugu yangu?
President William Ruto ndiye alileta pesa. Na alituma nayo Mr.
Hata mimi nauza uji hapa, nataka pesa.
Salah Oluoch.
Hata mimi nauza uji hapa.
Sasa akileta pesa tena Wananchi wanapigania pesa iko nini?
Pesa ikuje. Ai.
Si pesa itolewe kwa peace.
Hata wafanya biashara hatujapata hata kitu, hata shilingi.
Kwani ni nini? Mr. President, ulileta pesa isaidie wananchi na wapati. Wale nikisema wote wataninyonga. Kuja uninyonge basi.
Nani amepewa pesa ndugu yangu?
Kwa nini watoe pesa na usipewa mama hata kitu? Sasa wanaanza kupigania hiyo pesa. Sasa walileta hiyo pesa watu waanze kupigana kweli? Eh? Kwa nini wanafanya hivyo? Sio watuletee sisi pesa, sisi tununue Christmas yetu. Walisema ni Christmas.
Ah, shukrani.
Yako pesa.
Watu hawatoki kwa hii ground kama hakuna pesa. Wallahi.
Pesa ni?
Hiyo sio pesa yenye ililetewa mtu mmoja. Hiyo ilikuwa pesa ya wananchi.
Nani alileta pesa ndugu yangu?
Wa Jacaranda.
Nani alileta pesa ndugu yangu?
President William Ruto ndiye alileta pesa. Na alituma nayo Mr.
Hata mimi nauza uji hapa nataka pesa.
Salah Oluoch.
Hata mimi nauza uji hapa.
Sasa akileta pesa tena Wananchi wanapigania pesa iko nini?
Pesa ikuje.
Si pesa itolewe kwa peace.
Ai. Hata wafanya biashara hatujapata hata kitu, hata shilingi.
Kwani ni nini? Mr. President ulileta pesa isaidie wananchi na wapati. Kwani nikisema watu wataninyonga? Kuja uninyonge basi.
Nani amepewa pesa ndugu yangu?
Kwa nini watoe pesa na usipewe mama hata kitu? Sasa wanaanza kupigania hiyo pesa. Sasa walileta hiyo pesa watu waanze kupigana kweli? Eh? Kwa nini wanafanya hivyo? Sio watuletee sisi pesa, sisi tununue Christmas yetu. Walisema ni Christmas.
Na shukrani. Tulia, tulia. Masangwenya.
Haki yetu.
Yote uchaguzi fanyike.
Wamekula. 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 Wamekula.
Kimeumana.
Umeona chenye inafanyika? Tunataka pesa ama wachana nayo, usiwahi tuletea pesa Jacaranda.
Ama wanta.
Pesa ni ya Ruto, sio yako.
Tunataka pesa, tunataka pesa ama one time.
Kama wamama.
Kila mtu na mawe. Kila mtu na mawe.
Shika! Shika hey! Ni mwizi huyo.
Ok chamre! Ok chamre! Ok muonyre wang'ni.
Kijana ya Mombasa. Kijana ya Mombasa. Bado uko two term ama uko one term?
Wewe subiri mwanzo.
Eh.
Oh, sio unasema yaani wanashangaza Subiri mwanzo.
Pole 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 kaka, pole kaka. Najua ni uchungu huyu. Pole.
Yaani rais wetu tuwe na mwakilishi ambaye ametumwa haje kwenye uwanja huu kupatana pesa ya Krismasi kwa kila mwananchi wa Jamhuri ya Kenya.
Eh. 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 Yes.
Alafu wachache ambao wanajiita vigogo katika bunge la Jacaranda hivi sasa wanajigamba kwamba wao ndio kusema na wamehakikisha kwamba hela ambazo zilitolewa jana na mmoja wetu ambaye ni Salah Oketch 1 million imeonekana kwenye mtandao, kila mmoja yajua kwamba pesa imepatikana kwa kila mtu.
Eh. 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 Eh.
Hivi sasa tunapozungumza hakuna mtu yeyote ambaye amepokea pesa.
Kamau.
Tuna uchungu tena sana, hatutakubali katika uwanja wa Jacaranda matapeli wale ambao wanatuibia kila siku.
Eh.
Leo ndio mwisho yao, leo ndio mwisho yao. Hakuna siku ambayo
Must go! Randere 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 must go!
Tunataka pesa.
Hakuna 1 million tumepata. Bunge la wananchi.
Watu wachache
Umetuletea pesa ya saitani. Ona tunauana. Pesa ya saitani.
Hapana. Wachache wanatuibia watu ambao tumeiona hapa.
Kati ya Ruto ni Hatujapata pesa. Ngoja. Mimi, it is quite unfortunate that His Excellency Mr. President Dr. William Samoei Ruto delivered 1 million Kenyan shillings to bunge la mwananchi la Jacaranda. It is quite unfortunate. Mwananchi hajapata Ruto.
Hajapata pesa.
Bwana, wananchi wamekula pesa. Na kama sivyo, bwana, we will not vote Ruto for the second term.
Ruto ni two term. Hiyo ndio tutavote.
Lakini saa hii pesa imeanguka kwa mkono mbaya.
Vidala! Vidala! Vidala!
Jam Christmas
Okam Vidala!
Hakuna two term. Two term. Two term. Two term. Two term. Two term. Two term.
Una pesa.
Two term. Pesa ya matako yako Ruto ni two term. Wewe kurutisha Ruto ni two term.
Hakuna pesa tulipata hapa kwa William Samoei Ruto. Therefore, sisi hatuna shida yoyote na Salah. Salah, wewe ulitoa pesa. Wezi wa Jacaranda wamekula. Sisi hapa kuna mtu amepata hata shilingi. Kesho nyumbani. Sisi kama
Tunasema hivi, watu ambao wamekula pesa ya wananchi walaniwe wote, wafe na familia yao yote. Yaani sisi hatuwataki, waende kabisa, wazikwe tarehe 26, wazikwe kabisa. Sisi tumechoka, pesa imeenda.
Shida ikitoka hapa wanataka mbio ya mwananchi na pesa ikitoka
Baba, baba, Raila Amolo Odinga mahali huko tumefanyiwa vibaya. Tumekasirika baba.
Wewe tunasema hivi, sisi kama bunge la mwananchi Jacaranda hatujapata hata shilingi. Wezi wamekula, wanabunge walipata hata shilingi. Hiyo 1 million yenye walitoa ama Salah, hakuna mtu amepata hapa pesa.
Hii content tusaidie, twende kwa nani hapa?
Ameenda kuongeza shopping ya duka.
Twende kwa Randere hapa.
Wanaharibia Ruto ground.
Yes.
Viongozi wa bunge wanaharibia Ruto ground.
Kamau,
Pesa yako ndani.
Unasemaje? Ulikosa pikipiki?
Tumesema Randere must go na Sala, Sala pesa yako ulitupea, makatel wamekata na juu, si cartel, president na watu wake wamegawa 50 50 50.
Ulikosa pikipiki, umekosa 1 million. Eh.
Hao wananchi hawajapata kitu. Wameenda kuongeza stock.
Bwana Mr. President Daktari William Samoei Ruto, viongozi wa Jacaranda wanaharibia ground.
Wameenda kuongeza stock. Wameenda kuongeza stock. Hata usiku wa manane
Mtetezi hajapata.
amewapea.
Hata usiku wa manane. Hata usiku wa manane. Bado hata chumvi tu. Hata chumvi.
Hajapata.
Hata sukari kuota sina.
Usiku kwa
Hata sukari kuota sina. Mtu anaiba pesa yangu. Milioni nindo.
Haya, 3 2 1. Million. Randere must go. Million. Randere, mimi nasema million. Randere must go. Million. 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 Mwizi. Mwizi. 1 million. Mwizi. President. Wewe.
Chunga. Chunga.
Ruto tunaomba tu bunduki, Kenya imeharibika. Oya, vijana oye! Vijana oye! Vijana ria! Tunaambia President William Ruto, pesa ilikuja hatujapata. Hatujapata. Pesa ilikuja hatujaona.
Wananchi hatujaona pesa.
Kama wananchi tuko na hasira.
Ning'ina gido ka record maber ba.
Kwa nini mtupatie pesa inatupiganisha? Kwa nini mtupatie pesa tunapigania?
Rais ameiba.
Kwa nini mnatupatia pesa inatokana?
Ni rais mwenzake.
Sisi hatutaki.
Ikafika. Lakini yule ambaye alichukua pesa
Pesa imefika.
ile tunasema
Huyo mtu ako ndani.
Tunasema ya kwamba huyu mtu hakuli Christmas kama yeye ni rais.
Impeachment. Randere must go.
Hiyo ndio tunasema.
Oketch Salah, hatutaki pesa yako.
Inasema
Tunataka pesa ya Raymond Omolo. Heri pesa ya Raymond Omolo inafikia sisi. Pesa tulia kidogo, idiot, tulia kidogo. Tunasema hivi, tunataka pesa ya Raymond Omolo itatufikia. Pesa ya Oketch Salah amepatia masoga, amepatia wezi. Raymond Omolo, pesa yako tukifika tutaona.
Randere president. Mwizi.
Nataka kuambia Kamau, nataka kuambia Oketch Salah, ulipeana 1 million kwa bunge la mwananchi Jacaranda.
Randere ameiba.
Hakuna mtu amepata pesa ama vijana wajapata pesa.
Randere ameiba.
Hakuna pesa.
Pesa.
So, tunataka kuambia Oketch Salah, mashoga wameiba pesa yako.
Come for your money. Randere.
Hatujakula pesa hata kidogo, hata shilingi hatujakula.
Randere ameiba.
Hapa mavijana wamepata pesa.
Hakuna.
Wamepata pesa.
Hakuna.
Vijana power. Vijana power. Vijana power. Vijana power. Tumepata pesa.
Hakuna.
Tumepata pesa. Oketch Salah ulitoa pesa. Hakuna mtu mwenye amepata pesa kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Therefore tunasema we need justice. Lazima kila mtu hapa akule Christmas. Asante.
Vijana power! Vijana power! Vijana ria! Vijana TV! Rais wetu Randere ameiba pesa yetu.
Kabisa.
Hiyo ndio ukweli. Oketch Salah ulileta pesa. Omosha kaenda hapa vizuri, lakini mwizi yetu ni rais huyu wa hapa bunge la wananchi Jacaranda.
Ako ndani.
Jacaranda oye! Jacaranda TV! Jacaranda Ria! Jacaranda Ria! Jacaranda TV! Wananchi oye! Wananchi TV! Wananchi Ria! Sisi kama watu wa Jacaranda tunataka kumwambia rais alituma 1 million hapa ya Christmas. Goons wameenda nazo. Wamekula pesa tujapata. Tujapata ama tujapata.
Hakuna pesa tumepata kama wanabunge.
Hakuna pesa tumepata.
Therefore tunasema hivi. Kwa viongozi kutoka bunge la mwananchi Jacaranda wamekula pesa. Therefore tunaambia William Samoei Ruto, ulitoa 1 million na hatujapata hata shilingi. Hatujapata pesa. Ama vijana mmepata pesa yako.
Nataka kumwambia, namwambia rais hivi.
Yes.
Wametangaza kwa Citizen ati watu wa Jacaranda wamepata pesa. Hakuna, mimi ni mtu wa one term. Kuna mtu amepata pesa hapo? Hakuna. Mtu amepata pesa hapo? Rais, hakuna pesa tumepata.
Kujia pesa yako.
Wawache kuharibu jina ya Jacaranda. Hakuna pesa tumepata. Hatujapata pesa. Power! Power! Power!
Bro, ulikuwa unaongea point.
Hatujapata. Babu, tunataka Christmas. Tuliletewa pesa ya Oria, hatujapata. Salah, kujia pesa yako. Pesa tunajua ni ya babu na babu atatupanga. Tunataka babu atembelee Jacaranda, atuletee pesa tukule Christmas.
Kabisa. Tunataka kumwambia babu aje. Babu, hatujapata Christmas. Utuletee Christmas ya kesho tuende tupangane nayo. Na hakuna kuhusu amechukua pesa. Rais wetu ndiye ameenda na pesa na speaker na attorney general. Vijana oye! Vijana oye! Timu Babu oye! Christmas! Timu Babu sikukuu! Timu Babu oye! Ruto wewe uko na saa moja. Tunataka pesa.
Nataka nini?
Tunataka pesa bwana.
Hebu lia kidogo.
Tunataka pesa bwana.
Lia kidogo, lia kidogo.
Tunataka pesa.
Hebu lia kidogo.
Mimi nasema bwana, lia. Sala hatujapata pesa hapa Jacaranda. Sisi kama wananchi hakuna pesa tumepata. Hatuna pesa, hatujui pesa imeenda wapi. Hatujui hiyo pesa ilipatia nani. Hatujapata pesa hii Jacaranda. Tunataka pesa yetu.
Hujaiongea kwa media na leo ndio unaongea.
Number one, akina mama wajapata pesa.
Pole.
Na kina mama pia ni binadamu kwa hii bunge. Watu wa media wenye walifanya hii bunge imejulikana, ndio imevutia hata huyo Oketch Salah mwenye sahii ni patron wa bunge zote. Hakuna mtu wa media amepata pesa hata ngapi, tunapelekwa tu hivi. So tunataka kuambia Oketch Salah na waheshimiwa wengine, kama unataka kuja Jacaranda usikuje, juu hata ukikuja ulete pesa hawatapata hiyo pesa. Sasa kama wewe ni mheshimiwa na umeshapatana na mtu mmoja wa Jacaranda, mpatie hiyo pesa yeye mwenyewe akuja agawe, lakini kuna cartels ndani ya Jacaranda. And to giminya timo na be onge. So Oketch Salah, pesa hatujapata. Watu wa bunge wale wenye wanakanga kwa bench, hata wale wenye wao wanasimama nyuma, kuna mwenye ampata hata shilingi moja. Oketch Salah, do something. Ita Omosh vile although Omosh alipatiana pesa, ita Omosh au watu wa bunge wenye wanajiitanga the big five ama the big fish ama the dynasty, wakae chini watoe pesa, kila mwananchi wa kawaida apate pesa na watu wa media pia wapate haki yao. Hii bunge bila hao watu wenye wao wanakaa chini ama wenye wanasimamanga nyumba, hii bunge haiwezi kuwa bunge. Na ingekuwa ni watu wa kuongea peke yao, hawawezi tengeneza bunge. So Oketch Salah, call back yule president mwenjana ulionyeshwa na akuje na cartels wenzake na Omosh atuonyeshe ni nani alipatia pesa, mwenye alipatia almost 800,000 watupatie pesa. Hakuna mwenye ampata pesa. Raia wamelala njaa, raia wajaenda nyumbani na anything. Kina mama hakuna pesa, watu wa media hakuna pesa. Pesa eti wamegawana 50-50,000 cartels, alafu wakaenda wakahaya watu wa kuchapa raia wenye wao wanakaa chini na wanakaa kwa bench ndio wasionge. So do something. Waheshimiwa wengine, hakuna kuleta pesa kwa bunge la Jacaranda juu mwananchi wa kawaida atapata haki. Asante.
Wacha
Alafu sawa.
Ngoja, ngoja. Weka hii ndani. Shika hii hapa nje, shika hii. Weka hapa, weka hapa hii. Nashika. Weka hapa. Hapa, na nje.
Weka na nje.
Sawa, asante sana. Jana uliona Salah alikuja hapa na akasema kuwa ameletea vijana wa bunge pesa, na hii pesa ilifaa isaidie wanabunge wote ili wakule Christmas. Leo siku ya leo ni Wednesday. Vijana leo hakuna pesa hata moja wamepata. Unapata the right people who are called by the gentleman to go and pick that money, they have eaten that money and all members of bunge today are crying.
Rais ametuma yangu, lakini
Hao vijana wote leo unaona hapa nyuma yangu, wote hakuna hata shilingi moja wamepata. Na hii ni kitu ambayo inaharibia wale watu ambao walitoa pesa. Ruto aliletea wananchi pesa ili wananchi wakule washibe siku ya Christmas. But unapata there's a group of cabals wenye wanafikiria ya kuwa wao ndio wa maana sana ambao wanafaa wakule. Hawa watu ambao unaona hapa ndio wamefanya hii bunge ikakua.
Lakini hii bunge mko na tabia mbaya.
Hawa vijana wote ambao unaona wamesimama hapa wanakuja hapa kwa bunge ili they shape opinion of this country.
Hii maisha Mimi nimelala nikifikiria 1 milioni Ni nini hawa watu wanatufanyia?
But when money is brought to this place, the money was brought so that it could help these people. But the few individuals, the leadership around here, wamechukua hiyo pesa, wamekula na wameacha watu njaa, na
Lia hapa kwa kamera hapa. Lia hapa.
Tulia.
wamejaribu kuharibia rais jina, sababu rais ndiye alisema hiyo pesa ikuje kwa ground.
Ongea, huyu anaongea.
Rais alikuwa anapatia pesa watu wake, lakini watu ambao wamechukua hii pesa na wakakula ni watu ambao hata wako wanataka Salah kuja hapa jana, na wao ndio wamekula hii pesa. Wamekataa wananchi wasiguze pesa hata moja, na hao wananchi ndio wananchi ambao wana support serikali, na serikali ikileta pesa kwa wananchi inafaa ifike kwa wananchi.
Taja hao DCI ishike hao. Taja hao.
Sasa nataka niulize Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto, hii pesa ulitoa na ulitoa ili wananchi wakule, na wenye walipewa hii pesa tunawajua na unawajua. I'm asking the president, I'm asking Mohamed Salah, tafadhali tafuta hao watu uwashike, uwaweke pingo, sababu hawa ni wizi, because this country we are fighting corruption. If you are fighting corruption, na watu ambao wako hapa ground ndio wanakuja tena wanaibia wananchi.
Nasema Ruto mwizi ni hao ndio wizi.
We as the young people, we are not going to allow people to be corrupt and they're blaming government to be corrupt. So the president, Dr.
Yes.
William Samoei Ruto, Salah, tafadhali hao watu summon them so that we can take them to the police station. They can rot in the cells because we want to clean this country, tumalize corruption.
Yes.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana.
Good boy, good boy.
Asante sana.
Bunge nafikiringi watu wamekomaa akili. Lakini hii bunge watu wako wajinga sana.
Wataje.
Hao watu ni watu wajinga sana. Sasa kama sisi kama wamama, yaani hata tujulikani kwa hii bunge. Ukienda pesa imekuja hapa 1 million. Mimi jana nimelala nikiota hiyo pesa.
Wanang'oa. Wanang'oa.
1 million.
Nimelala nikiota hiyo pesa. Na Ruto ametoa hiyo pesa kwa moyo wake mkunjufu. Kumbe anapea wezi wengine.
Clear, clear.
Amepea wezi wengine. Sasa kama saa hii, na hii ilikuwa Krismasi yetu, kila mtu apate. Aingie nayo kwa nyumba.
Haki yetu.
Na Omosh tu mwenyewe mwenyewe na mdomo yake mwenyewe alituambia hapa, mtaenda nyumbani kama mmeshiba. Sasa hii ndio kushiba Omosh. Hii ndio kushiba Omosh. Serious Omosh. Hata hamuna utu, hamuna utu. Mimi naenda kulala njaa na wewe unakula. Sawa tu, Mungu anawaona.
Clear.
Mungu anawaona. Mungu anawaona.
Wewe, hii ya ndani umechukua kuja.
Kuja, kuja.
Leta, leta.
Oya, kuja nani? Wewe, hiyo kitu ya ndani iko wapi?
Ndio hiyo.
Hapana, ziko mbili.
Mimi hukunipea hiyo.
Sikupea, nilikuwekea ndani kwa nguo.
Inakuanga na sparks sababu mimi sijapewa.
Ndio hii. Hii
Acheni mchezo bwana.
ukitoa hiyo inaanguka hii.
Hiyo inaangukanga na inapotea haraka.
Kidogo tu, kidogo.
Sasa ona iko na mchanga nyingi.
Wacha mama tuongee.
Wewe shika hii kitu kwa mkono.
Wacha mambo ya wamama.
Na uweke kwa mdomo.
Atuache mambo ya mama na hatujapata pesa.
Relax, relax.
Relax, yaongee
Shika wewe, usiweke, shika hiyo kitu na mkono.
Ni nini?
Wewe songa, mulika hapa juu.
We. Wewe.
Anza kuongea bwana wewe pia. Sasa wewe, wacha wewe shika hiyo kitu na mkono.
Bana nani JB?
Eh?
Bado huoyo.
Asante sana.
Uoa.
Bado huoyo.
Mimi nataka niseme hivi.
Oria uliongea.
Sisi hapa, sisi ni wananchi wa Jamhuri ya Kenya ambao wamesanyana hapo katika uwanja wa Jacaranda.
Unataka kuongea hata mara 10.
Na tumekuwa sisi ni watu ambao tunajijua. Hakuna mtu yeyote ambaye alitoka kule bara kwao na akashirikiana mwenzake akamfikisha katika mji wa Nairobi. Hivi sasa tuko na viongozi ambao waliweza kujitokeza hivi majuzi kusaidia wananchi wa Jamhuri ya Kenya, wananchi wa nini Lower Savannah katika uwanja wa Jacaranda. Kuna macartels, watu ambao wanajiita viongozi. Nataka niseme hivi, Hakuna uongozi ambayo tunayo katika uwanja wa Jacaranda.
Kuna makate.
Uongozi tunao ni uongozi ya utapeli, Ya kutapeli wananchi wa kawaida, kwa sababu hakuna vile mwananchi wa kawaida ana nini yule wala mlala hoi
Kabisa.
Dholuo kata kate.
mlala hoi
Anasangwenywa, anasangwenywa.
tulia, tulia, tulia.
Tulia.
Mwananchi wa kawaida, unaona wenzetu wanakuja hapa hivi, sisi tunataka tuseme hivi, tunakataa mambo ya viongozi kupeana pesa kwa wachache. Hii mambo ya viongozi kusema hapa ati wanakuja wanazungumza maneno mengi, alafu mwishowe wanasema pesa tutapatiana kwa watu wawili. Sisi tunataka hivi, kiongozi yeyote ambaye atakayekuja katika uwanja wa Jacaranda, wananchi wapange laini, kila mmoja apate haki yake, kila mmoja apate haki yake. Hii mambo ya kusemekana ati kuna kamati kuu, ati kuna baadhi ya viongozi ambao wanafaa wajadili mambo ya Kiswahili kingi,
Peke yao ndio wako na kura.
kizungu kingi ambayo haina maana. Hiyo kizungu unayozungumzia unge peleke nyumbani kwako, hiyo kizungu peleke nyumbani kwako.
Wacha malize, wacha malize.
Sisi hatutakubali watu wachache wanakuja wanachukua haki zetu, wananchi wanaenda kulala njaa. Hivi sasa kuna wamama ambao wanalilia haki, wamama ambao wanafaa wapate kitu kidogo ya kuingia nayo kwa nyumba.
Hatujapata kitu. Na hakuna kitu ninaenda nayo kwa nyumba.
Haya. Ongea, ongea mtoto wa mama.
Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi mai?
Ah, wewe ongea.
So ongea.
Mr. President, I salute you. Ulituma pesa na ikafika hapa Jacaranda, lakini uongozi wenye tuko nayo Jacaranda ni mbaya.
Hey!
Hey! Mbaya.
Hey!
Tumekaa hapa wamama kutoka jana, Salah akiacha pesa shilingi milioni 1, mpaka saa hii hatujapata pesa, mpaka saa hii.
Eh, mpaka saa hii
Mimi nikijaribu kusimama hapa bunge niseme one term, one term, nakataa. Lakini mimi nataka kusema hivi, Rais Ruto uko sawa, umeiva, imebaki tu ungue,
Umeiva, umebakisha kuungua. Amebakisha kuungua.
lakini hapa kwetu inaitwa bunge la mwananchi Jacaranda, walai hatuna uongozi,
Wakinena
ni wezi tupu,
hatuna viongozi hapa bunge.
wezi.
Tunalala njaa.
Tunafaa tukae kesho kabla ifike Christmas, tuchague viongozi hapa bunge.
Tunalala njaa.
Lia ndo itrend.
Hakuna venye tutakaa hivi.
Walisema Ruto mwizi, wamekutana.
Wameweka wamama kutoka jana, wameweka wazee kutoka jana, vijana kutoka jana mpaka leo.
Hata wengine wako na mimba.
Kuna wengine mpaka wamepigwa juu ya hiyo pesa, wengine mpaka wamevunjwa juu ya hiyo pesa. Tunataka hivi, kama unajua ni mheshimiwa utaleta pesa hapa Jacaranda, venye Babu Owino ufanya, ambia watu wapange line, wapatie pesa zako wewe mwenyewe.
Gawa peke yako. Yeah! Kabisa. Wewe mwenyewe. Mwenyewe.
We, nyinyi mnacheza na 1 million. Unaona venye 1 million inakaa 1 million na hatujapata hata bob.
Hatukuiona, tulisikia.
Hatujaona, tulisikia tu eti 1 million.
Wakawe kama babu.
Tumechezwa.
Tulikuwa tunadhani hata mimi nilikuwa nadhani nitatoka hapa na ngirika tano tano,
Wakawe kama babu yao.
Hata si kwenda wera, nangojea wanini
lakini hakuna kitu tumepata, hakuna kitu tumepewa.
Wamezoea kutuibia kura, wameanza kutuibia pesa.
Wamezoea kuiba kura, sasa wameanza kuiba pesa.
Haya.
Na pesa ni ya Rais Ruto.
Lakini mimi nataka kusema hivi, uongozi wa hii bunge kutoka kwa president mpaka chini tunavunja kesho.
Pesa
Kabisa.
Hamutakuwa mnatukulia sisi. Pesa inasemekana inakuja bunge kusaidia wananchi, ninyi ndio mnajijanga.
Walikula.
Matanga ikitokea mnataka
Matanga ikikuja mnaita wamama, tunachanga.
mnapewa watu wa nini za tuwajui,
Bunge FC game, tukuje tupige kelele, tu shout. Adukuduku tukuje tu dance.
Na saa hii hakuna kitu.
Ikifika kwa milioni 1 hatupewi, hatuonekani.
wanaanguka nayo.
Hiyo naye mimi naweza waambia hivi, tawe tawe tawe
Mnatutumia kama tishu, mtutumia kama tishu. Hatutaki, hatutaki kuanzia saa hii, hatutaki.
tawe tawe.
Wamama
Hatutaki.
Asanteni sana, nimekasirika.
Asante sana, asante sana. Mimi naitwa Oriati B. Mimi naitwa Oriati B. Hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda jana ilipewana 1 million.
Hii 1 million maviongozi wakaenda kwa hoteli fulani. Sisi kama maraia hapa hakuna hata shilingi tumepata. Oketch Salah, ulitoa pesa ili wanabunge wasaidike, ili wanabunge wakule Christmas na furaha, lakini hiyo pesa makateli wamekula. Then wanawacha wamama, wanawacha wanyonge bila kukula kitu yoyote, kwa sababu wako na mansion, kwa sababu wako na nguvu. Tunataka kusema hivi, kwa kiongozi yote unataka kupeana kitu Jacaranda, kwa kiongozi na nini wache tu, kwa kiongozi anataka kupeana kitu Jacaranda, nunua kitu kuja kugawe watu. Hatutaki kitu yenye unapeana kwa bunge, then kuna watu wanaona au wako na nguvu kuliko wengine, then wanakula. Wamama power! Wamama power! Wamama power! Mulipata pesa? Mulipata pesa?
Hakuna.
Mumepewa pesa? Tunataka kuambia Oketch Salah,
Wanatuambia tuangalie vitabu, vitabu ya nini?
mtu asijaribu kuniambia kitu yote. Kesho tena nitapiga press the same same. Asanteni sana.
Hakuna. Wacha tuangalie.
Ulileta pesa, hatujakataa haikufika, imefika, lakini kulingana na hali sio hali, umechukua goods ukaweka pesa kwa mkono yao. Sisi hatujaona pesa. Mama oye! Mama oye! Maria! Tunasema hivi, kama ingekuwa ni Raymond Omolo ametoa pesa, pesa ingefika. Kama ingekuwa ni Super PS, pesa ingefika. Na sasa tumepatia spika ya bunge.
Mr. Kimbikimbi, niko na swali.
Yes, sir.
Ya hii ya Raymond ni gani ishaifika?
Raymond hajawahi pata direct channel kwa raia. Are you getting me right?
Yes.
Are you getting me?
Yes. Yes, sir.
Raymond hajawahi pata direct channel yenye inafikia raia. Siku yenye atapata channel, hata kama atanichukua mimi, itafika.
Wengine wanapatanga wapi yenye hapa?
Raymond akipata direct channel inafika. Bwana Rais William Ruto, wamama hawana kazi hapa, vijana hawana kazi hapa.
Kabisa ndio
Sisi tuko na familia. Ukitoa Christmas inafaa tukule.
Kabisa.
Wengine walikuwa wanatamani kwenda nyumbani na hiyo pesa. Piga hesabu ya milioni 1, kila mtu angepata 3,000 tatu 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 tatu. Sangwenya amengine nayo hapo ngine. Sangwenya wanachukua pesa yetu wanaenda nayo. Wamama power! Wamama power! Asanteni sana.
Mimi kama Franco Jacaranda, Governor Migori County.
Yes.
Tuko hapa Jacaranda, tunaambia Mr. President William Samoei Ruto.
Rudia tena.
William Samoei Ruto.
Mara ya mwisho.
William Samoei Ruto.
Kabisa.
Ulitoa pesa 1 million ukatuma Salah hapa Jacaranda atuletee Christmas. Sangwenya wengine wawili watatu wamekaa kwa kona fulani wanatoroka na pesa ya wananchi. Tunaambia Randere, kulikuwa na president hapa alikuwa anaitwa Jaom. Jaom alikuwa mtu mzuri sana na Jaom alienda. Tunaambia Randere, hii ni warning. Randere, tunataka 1 million. Kama hakuna 1 million hatutaki unga, tunataka pesa. Salah alikuja na pesa, hakuja na unga. Tunataka pesa yetu. Na tunaambia wananchi wa Jacaranda, wananchi wa Jacaranda, kesho tuko hapa na tunalala hapa, hatuendi kwa nyumba. Tunalala hapa, tunangoja 1 million. Kesho tuko hapa, tunangoja 1 million. William Samoei Ruto, tuma Oscar Sudi, tuma Sudi. Na Sudi asipite na hizo njia zingine, akuje na pesa agawe peke yake. Sudi, ukikuja hapa, gawa pesa yako peke yako, usipee Sangwenya. Sangwenya, Sangwenya, tumechoka, tumechoka na Sangwenya. Sangwenya Jacaranda, tafadhali, tumechoka na nyinyi. Mmetutapeli sana, mmetutapeli, mmechukua pesa yetu mmeenda nayo. Sasa hivi mnatoroka na mapesa zetu, tumechoka. William Samoei Ruto, tafadhali, tunakutaka hapa Jacaranda utume Raymond Omolo. Raymond Omolo, kuja na pesa na ugawe peke yako, usipee Sangwenya yote. Asante sana.
Yes, kwa majina ni Eyawa. Na ukiangalia kwa ground kumechemuka.
Mambo imechemuka.
Jana Mungu alibariki kiongozi Oketch Salah. Hakuna wana Christmas. Lakini kibahati mbaya kuna mang'ombe zingine tano cartels wameamua wachukue pesa wananchi, wachukue weke kwa matumbo yao. Sisi kama wananchi hatuna furaha.
Na ndo tunawaambia hivi, nyinyi macartels, nyinyi masangwenya, msipoleta hiyo pesa sijui mutatafuta Kenya yenyu. Tumewamark na tunajua hadi location zenyu. Hiyo pesa mulete hapa, wananchi wapewe share yao. Tuko na uchungu sana na tuko na huzuni. Mwanasiasa akijitolea kusaidia mwananchi, wewe kama mwananchi inafaa utumie akili yako, si ati unachukua pesa ya mtu unatoroka nayo. Hiyo si poa. Kasongo, mimi nakupinga, lakini hiyo tabia imefanyika hapo kwa ground, hiyo nao ni mbaya, tujapendezwa na hiyo tabia.
Hata Eric Kasongo sasa.
Kasongo leo ndo nakusupport for the first time.
Tumepata mmoja.
Umesaidia wamama, lakini kuna wenye wamedandia hiyo baraka. Na hao masangwenya watano tunajua venye sheria itadili na wao. Sisi kama wananchi tuko na huzuni na tuko na kilio.
Mama gani wewe? Sisi tujapata kitu.
Ilifika hapa useme.
Ndio. Ilikuwa ifike kwa ground, lakini hao wakora watano wamechukua.
Tujapata.
So sisi kama wananchi tuko na mahasira kabisa na tuko na uchungu. Okay, Salah, nataka ukuje kwa ground tena round 2 na utupointie nani ulipea pesa, kwa sababu sisi hapo kwa ground tunachezwa chezwa, tunaambiwa tulieni niongee, mara oh, nimepea hii kikundi hii ngapi, sijui hii ngapi. Kumbe tunadanganywa masori na pesa imeingia kwa mfuko ya wanaume watano. Najua hiyo story. Hapa kwa bunge tunaenda kuchagua uchaguzi mpya kuanzia juu mpaka chini.
Kweli kabisa.
Wenye tutaacha tu ni masergeants peke yao, au wengine wote tunaanza uchaguzi mpya.
Hata masajenti wanaenda. Hata masajenti wanaenda.
Kama mbaya wachi kuwe mbaya, huwezi kuwa mzuri kila siku.
By election.
Kuna wakati nafikangu unamea pembe, na kama wewe ni sergeant na umekuwa kwa hiyo mix ya kukula pesa wananchi, wewe pia unaenda.
Tangaza by election.
Na nisikie mtu anajaribu kuja hapa kunitishia.
Tarehe 2 mwezi
Mimi ni fire pia mimi. Msijaribu kuniletea ujinga hapa, mtaona moto.
Wewe ni nini?
Asanteni sana na kwa majina ni vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana ria! Tuende uchaguzi tusiende? Tuende uchaguzi tusiende?
Tarehe 2, tarehe 2. Tarehe 2, by election tarehe 2.
Asanteni sana kwa wewe tafadhali, mimi ndo naongea. Mimi nataka kusema hivi. Salah ameleta pesa kwa bunge, ni mtu wa serikali, si ni kweli?
Kweli.
Tunataka watu wa upinzani pia mlete pesa yenu kwa bunge. Tunaanza na Kalonzo Musyoka, leta pesa yako kwa bunge, watu wanataka kukula Christmas.
Ingine.
Mimi nataka kuambia Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, tunatangojea pesa yenu kwa bunge. Kwani sisi tu wenye tunaimbanga Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, kwani hamwezi leta Christmas yenu?
George Natembeya.
Natembeya ni kiongozi anakuja kwa bunge before, hata before kesho asubuhi utaona Natembeya hapa ataleta Christmas. Bwana, mimi nataka kuambia hivi, kama Kalonzo huleti Christmas yako kwa hii bunge, mimi kama Wanjala na withdraw kwako. Kama Rigathi Gachagua huwezi leta pesa kwa hii bunge, mimi nataka kuwithdraw kutoka kwako, kwa sababu hauwezi sema ati oh, one term, one term naenda kulala njaa. Watu wanasema two term, two term wanashiba. Hiyo ujinga mimi siwezi fanya.
George Natembeya.
Bwana, ukianza kutaja watu usijaribu kutaja. George Natembeya, usijaribu kutaja tafadhali, tafadhali. Huyo ni kiongozi mmoja na nusu. So mimi nataka kuambia hao viongozi watatu. Hao viongozi watatu, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, wa Musyoka, twenda mbesa ba. Tafadhali.
Mwanda siana.
Twenda mbesa sia Christmas.
Siana.
Okana kipe mbesa bunge ya Jacaranda. Twenda mbesa Kalonzo Musyoka.
Kinuke.
Tafadhali. Ndakutavya twenda mbesa baki ya Christmas.
Siana.
Okana milioni 1. Tafadhali. Kalonzo Musyoka. Salah si mwanasiasa ameleta milioni 1. Wewe ni mwanasiasa, Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua. Tuletee 1 million kwa bunge. 1 million. Rigathi Gachagua.
1 million. Fred Matiang'i 1 million. Kalonzo Musyoka. Mimi nitakuwa hapa kama mtu wa upinzani, hiyo pesa mtakula vizuri sana. Namaliza nikiambia Kalonzo Musyoka, haki ya Mungu, nimepiga makoti. Kalonzo, usipoleta pesa, mimi kama Wanjala najitoa kwako. Mimi siwezi kubali ujinga, siwezi, siwezi, siwezi. Kalonzo wa Musyoka na Rigathi wa Gachagua.
Mutabi.
Ni venye sijui Kikuyu ningekwambia kwa Kikuyu, lakini usipoleta Christmas kwa hii bunge, hao watu wa media hawa lazima washibe. Hao watu wa media hapa
Ngoma.
Huwezi kuwa ati mtu anakuchukua video hapa anakupost hadi Christmas ikifika, hata Gachagua huwezi tuma Christmas hapa.
Unachinja kuku mnatupea manyoya, mtupee mguu.
Na usijaribu kupea Cleophas Malala juu haitafika. Wewe mwenyewe leta. Gachagua, nakwambia usijaribu kupea Cleophas Malala. Wewe mwenyewe uko na namba yangu ni 0715 0720 67. Ukuje kwa bunge ya mwananchi Jacaranda. Asanteni sana.
Hata nimeambiwa ati kesho Oscar Sudi anakuja hapa kwa bunge na milioni 3. Oscar Sudi, nataka kukuambia hivi, usikuje kwanza, ground ni mbaya, ground imejaa macartels, ground imejaa goons, ground imejaa Al-Shabaab, ground imejaa wezi, ground imejaa mabwenyenye masangwenya. Usikuje kwanza, tutakuambia time ya kukuja. Sahii ground kumechemuka, kuna wakora watano wanachukua pesa wananchi wanatoroka nayo. Kwa hivyo nataka kukuomba hivi Oscar Sudi, tunajua unakuwa na roho safi ya kusaidia wananchi, lakini usikuje kwanza, ground ni moto. Ukijaribu kuja hadi hao macartels watapiga hiyo gari yako na mawe. Usikuje kwanza, tutakuambia the right time kukuja, kwa sababu unaweza kuja au macartels wachukue hiyo pesa tena watoroke nayo.
Asante sana.
Na ujinga kama hizo ndo hatutaki Kenya. Tunataka Kenya kila mtu akuwe na akili yenye iko safi. Si ati watu wanafikiria kama mazombi, watu wanafikiria kama makondoo, kama hizo kondoo tano zenye zimepotea na pesa. Na tunawaonea itiri nyinyi macartels, masangwenya, mwisho yenu ni leo. Tunaenda kwa uchaguzi na nyinyi mnaenda kabisa. Kumbafu nyinyi.
Kumbafu.
Na waendi na milioni.
Haya huo. Wewe. Ona, Omera. Ile line mlikuwa nataka kupanga ya unga, panga hapa ya kuongea. Songa songa hapa mbele.
Sasa nataka kusema hivi.
Wewe ni nani kwanza?
Utanijua nikimaliza kuongea. Hii mambo ya mabwenyenye kupotea na pesa haijaanza leo. Eh? Kwa majina naitwa Clinton. Hii tabia ya kupotea na mapesa na watu watano haijaanza leo. Eh? Na wakati shida imetokea, wanataka watu wote wa bunge watoe mia mia kila mtu, na wakati pesa imekuja, mabwenyenye watatu wawili wanataka wakule.
Wanapotea na nini?
Tumekataa. Tumekataa hiyo tabia, ni tabia mbaya. Wamama wanalia hapa, wanabunge wanalia hapa, wametegea pesa tuko asubuhi. Mabwenyenye saizi wako kwa BNBs wanakula pesa. Hiyo tumekataa. Shenzi sana.
Haya, next.
Tuseme hivi, kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Sisi tunataka tuseme hivi, hao watu ambao wametuzoea, ambao lengo lao kuu ni kuibia wananchi wa kawaida. Kama unaiba mtu ambaye, yani unaibia mpaka mtu, yani mlala hoi ambaye hajiwezi, mama ambaye hana lolote la kufanya, wewe unamuibia. Na tumesikia habari kwamba wamekuwa wakiibia mpaka wajane, wanakuja hapa wakisema hapa wanachanga pesa ya maiti, wengine wanatumia pesa kwa simu ni kutilia kwenye mfuko, wanaingiza tu hivyo ni kuingiza. Sisi tunataka tuseme hivi, sisi tunataka tuseme hivi, mumeiba ya kutosha. Nataka niseme hivi, mtu mmoja ambaye anaitwa Moshi One Hour, mimi nataka nimshukuru Bwana Moshi One Hour kwa sababu yeye ndiye alikuwa na mpangilio kabambe na kushirikiana na Bwana Salah, na akachukua muda wake mpaka akaconvince bwana aje katika uwanja huu leo hii, kwa sababu Omosh One Hour hakutaka lawama, akahakikisha kwamba kiongozi amekuja katika uwanja wa Jacaranda. Hivi sasa Omosh alivyomalizana na hao watu wachache ambao hata wazungumzi kwenye media hawaonekani, sura wameficha, yani ni Al-Shabaab, watu ambao sijui huwa wanajificha wapi. Hao watu wanahitaji maombi, na hao watu nataka niseme hivi, Hao watu walaaniwe wote, na hata familia yenu hamna chenu, kwa sababu unapokula pesa ya mwananchi wa kawaida, yani Oketch Salah amepewa pesa na bwana rais aweze kupatiana kwa wananchi wa kawaida, na wewe unakuja hapa na ujeuri, ujinga mwingi na kujifanya kwamba uko na nguvu.
Sema yote bwana.
Mwingine nimeona leo hata amepigwa teke, kichwa imeshonwa, nini, jicho lake imeshonwa.
Taje.
Jicho limeshonwa na bado yajifanya kwamba kuna nguvu. Na kuambia wewe ni binadamu, hauna lolote, hauna chako, muda umeyoyoma. Na kuambia hata ujifanye mwerevu kiasi gani, siku yaja siku ambayo hautaweza, na wewe lazima utalilia kwa choo. Na hizo pesa mnachukua na hata mfikiri, hamna nyumba kule bara kwenu, hamna lolote. Wengine hata hawawezi kutafuta vibarua katika mji wa Nairobi wafanye. Lengo lao ni kuibia wananchi. Sisi tunataka tuseme hivi, mumetuibia ya kutosha. Tunafunga mwaka tukianza January 2026, tunaanza na viongozi wapya. Sisi hatutakubali watu ambao wanaibia wananchi. Na nyinyi hamna chenu, hamna lolote. Hata uwe na nini, uwe na duka, uwe na nini, ukumbuke kwamba hayo yote ni ya dunia. Asante sana.
Haya.
Art.
Nataka niseme hivi. Salah alikuwa hapa siku ya jana. Na Salah akatangaza kwa kila sikio ilisikia hapa kwa mwananchi hapa Jacaranda. Akasema ameacha milioni 1. Lakini hata mimi Heart of the Lion, hata trouser yenye nimevaa unaona inakaaje? Salah, pesa haijanifikia mimi. Haijanifikia.
Imeraruka leo?
Haijanifikia. Mimi nataka tu niseme hivi. Salah, wewe umefanya roho safi, lakini naye kuna watu wengine wametoroka naye. Na mimi nataka niseme hivi, tafadhali, as long as uko kwa uongozi, jaribu kukua mtu genuine. Unaona? Kuwa tu genuine. Jua, unaona hii surrounding iko hapa hivi ndio inaleta hawa viongozi. Bila hawa watu viongozi hawezi kuja kwa hizi magunia. Hawawezi kuja kwa hizi magunia. Watakuja hapa kwa sababu ya huyu mwananchi. Sasa huyu mwananchi anapotoka hapa akienda akilia, wewe mwenyewe, do you know you are cursing your generation?
Yes.
You are cursing your generation. Saa hii utafurahia, ni tamu kwa mdomo wako, lakini baadaye itakuwa chungu kwa tumbo. Itakuwa chungu. It is so painful. Watu saa hii wanalia. Salah amekuja hapa amesema ametuletea Christmas. Christmas yenyewe hatuioni. Mumeona hiyo Christmas?
Waligona.
Mwenye ameona hiyo Christmas aseme.
Cartels wameepa nayo.
Kwa hivyo sisi tunataka tuseme hii milioni 1, hii milioni 1, hii milioni 1 hii tunataka hii milioni 1, hii milioni 1 ikuje ground.
Ai.
We are crying, we are shedding tears. Tuko hapa each and every time, but today tumenyang'anywa. And we can't allow this. We can't allow this. Tunahitaji hii milioni 1. Tunahitaji na tunahitaji hii milioni 1. Wacha nikuambie, kama sio sasa ni sasa hivi.
Yawa.
Na wanasemanga patient pays. Na sisi leo tumekuwa patient. Tomorrow you are going to react. We can't allow this. I'm telling you the truth. Kila mwanadamu tumetoka, mimi nimetoka, nimepanda gari kutoka wapi Busia, nimefika mpaka hapa.
Juu ya milioni.
Mimi siwezi kuwa nimekuja kukaa kwa hii gunia, then mimi natengenezea mtu pesa. Na mimi narudi kwa nyumba yangu nikiwa mdomo mkavu, mfuko imetoboka. My dear friend, it's so painful.
Busia ni
Kwa hivyo hii kitu hatuwezi furahia na hii kitu hatuwezi take it as jokes. Hii ni kitu ambayo is a painful na ni kitu ambayo ni serious na ni kitu ambaye mimi nilikuwa nasema hivi. Wisdom ni kitu kidogo sana, lakini unaweza idharau. Unaona kama jana watu wenye walikuwa hapa hawakuwa wanafika 200. And I'm telling you the truth, ukitumia wisdom, uchukue 2000 upatie kila mtu, hiyo pesa ingine imebaki enda naye. Mtu anatoka hapa kama ame appreciate, at least anasema hata kama sijapewa nyingi but hii kidogo, si ni kweli? Kila mtu angetoka hapa ame appreciate. But wisdom is lack. Unasikia my people perish because of knowledge. Na hiyo knowledge ili lack, that's why unaona kumekuwa na mayhem hapo. Kumekuwa na fracas hapa. Kumekuwa na nivute nikuvute. Mimi nawaambia My dear friend, tunanyonywa. Unaona wanasemanga anaitwa nani yule anakuanga juu ya ng'ombe? Kupe. Sasa sisi ni kupe. Kuna wenye wanatunyonya. Sisi tumekuwa kupe, I'm telling you the truth.
Hapa kupe ndi inanyonya.
Eh? Sasa sisi ndo tumekuwa ng'ombe wenye tunanyonywa na kupe.
Yes.
Unaona? Sisi sasa ndo ng'ombe, sorry. Sasa kupe ndio hao.
Sisi ndio.
Kupe.
Sisi ni kupe. Sisi ni ng'ombe. Na sasa kupe ndo zinatunyonya. So kwa hivyo tuseme hivi. Kwa kauli moja, sisi ile kitu tunataka ni Christmas yetu. Unaona? Sisi hatutaki kitu kingine. Sisi hatutaki mambo sijui ilikuwa, sisi hatutaki bargaining, hatutaki sijui nini, mara tupangwe kama mikate, toast za mikate, hiyo hatutaki. Hatutaki. Kama ni mtu kupatiwa kitu apatiwe pia aende kwa nyumba akifurahia. Akifurahia, kila mtu aende kwa nyumba akifurahia. Unaona?
Sawa.
Hiyo ni picha mbaya ndugu yangu, hiyo ni picha mbaya. So kwa hivyo mile kitu nataka niseme nikimalizia, tafadhali. Sisi vile tumeambiwa, si tumeambiwa, and you are still waiting. Tutakuwa tu hapa hivi. Hata watchman huwa atokangi kwa mlango until alipwe mshahara yake mwisho wa mwezi. Si huwa anamkianga pale. And even tomorrow we are here. Thank you.
Ah, huo.
Mr. President, I salute you. Ulituma pesa na ikafika hapa Jacaranda, lakini uongozi wenye tuko nayo Jacaranda ni mbaya. Hey! Mbaya. Tumekaa hapa wamama kutoka jana, Salah akiacha pesa shilingi milioni 1 mpaka saa hii hatujapata pesa mpaka saa hii. Mimi nikijaribu kusimama hapa bunge niseme one term, one term, nakataa. Lakini mimi nataka kusema hivi, Rais Ruto uko sawa, umeiva, imebaki tu ungue.
Umeiva,
Lakini hapa kwetu inaitwa bunge la mwananchi Jacaranda, walai hatuna uongozi.
Ni wezi tu.
Hatuna viongozi hapa bunge.
Wezi.
Tunafaa tukae kesho kabla ifike Christmas. Tuchague viongozi hapa bunge.
Lia ndo itrend.
Hakuna venye tutakaa hivi.
Walisema Ruto
Wameweka wamama kutoka jana, wameweka wazee kutoka jana, vijana kutoka jana mpaka leo. Kuna wengine mpaka wamepigwa juu ya hiyo pesa, wengine mpaka wamevunjwa juu ya hiyo pesa. Tunataka hivi, kama unajua ni mheshimiwa utaleta pesa hapa Jacaranda.
Gawa peke yako.
Venye Babu Owino ufanya. Ambia watu wapange line, wapatie pesa zako wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
We, nyinyi mnacheza na 1 million. Unaona venye 1 million inakaa 1 million na hatujapata hata bob.
Hatukuiona, tulisikia.
Hatujaona, tulisikia tu eti 1 million.
Tumechezwa.
Tulikuwa tunadhani hata mimi nilikuwa nadhani nitatoka hapa na ngirika tano lakini hakuna kitu tumepata, hakuna kitu tumepewa.
Hata si kwenda wera.
Wamezoea kuibia kura.
Wamezoea kuiba kura, sasa wameanza kuiba pesa.
Na pesa ni ya rais.
Lakini mimi nataka kusema hivi, uongozi wa hii bunge kutoka kwa president mpaka chini tunavunja kesho.
Kabisa.
Hamutakuwa mnatukulia sisi. Pesa inasemekana inakuja bunge kusaidia wananchi. Ninyi ndio mnajijanga.
Matanga ikitokea mnataka.
Matanga ikikuja mnaita wamama.
Mnapewa watu wa nini za tuwajui.
Bunge FC game tukuje tupige kelele tu shout. Adukuduku tukuje tu dance.
Na saa hii hakuna kitu.
Ikifika kwa milioni 1 hatupewi. Hatuonekani. Hiyo naye mimi naweza waambia hivi.
Mnatutumia kama tishu.
Tawe! Tawe!
Mnatutumia kama tishu.
Tawe! Tawe! Asanteni sana. Nimekasirika.
Asante sana, asante sana. Mimi naitwa Oriati B. Mimi naitwa Oriati B. Hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda jana ilipewana 1 million. Hii 1 million maviongozi wakaenda kwa hoteli fulani. Sisi kama maraia hapa hakuna hata shilingi tumepata.
Hawa.
Okay, Salah ulitoa pesa ili wanabunge wasaidike, ili wanabunge wakule Christmas na furaha, lakini hiyo pesa makateli wamekula. Then wanawacha wamama, wanawacha wanyonge bila kukula kitu yoyote, kwa sababu wako na mansion, kwa sababu wako na nguvu. Tunataka kusema hivi, kwa kiongozi yote unataka kupeana kitu Jacaranda, kwa kiongozi na nini wache tu, kwa kiongozi anataka kupeana kitu Jacaranda, nunua kitu kuja kugawe watu. Hatutaki kitu yenye unapeana kwa bunge then kuna watu wanaona au wako na nguvu kuliko wengine then wanakula. Wamama power, wamama power, wamama power. Ulipata pesa? Ulipata pesa?
Tunataka kuambia Oketch Salah,
Wanatuambia tuangalie vitabu ya nini?
Mtu asijaribu kuniambia kitu yote. Kesho tena nitapiga press the same same. Asanteni sana.
Hakuna. Wacha tuangalie.